Wedding, wedding, wedding. Karibu tena katika my YouTube wedding channel. Ni mimi host wako Upendo Ryoba Francis. Leo nimefurahi tena kurudi behind the camera na kuonana nanyi tena ndugu watazamaji after a long time, baada ya muda mrefu sana kupotea. Lakini leo pia nataka tuongee kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Vitu gani vya kutegemea au vya kutarajia kwamba utakutana navyo unapokuwa katika maandalizi yako yale ya harusi. Yani what to expect as you are preparing for your wedding. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba expect that some of the people will leave you on the way, au baadhi ya watu watakuacha njiani unapokuwa katika maandalizi yako. Wengine wanaweza kuwa ni rafiki zako, wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu, lakini unakuta tu sometimes unakuta ratiba zako ni nyingi, mambo yako ni mengi na unahitaji kwenda hapa kwenda pale, basi sio kila mtu anaweza kwenda na wewe kila sehemu. Kwa hiyo wengine tu automatically wanajiprune, yani wanajitoa, wanakuacha wewe unaendelea mwenyewe. Lakini sometimes pia wewe kama bibi harusi na bwana harusi unakuta una mambo mengi ya kufanya, mara unafanya fitting ya shela, mara bwana harusi anatakiwa kuangalia suti yake, uangalie viatu, uangalie vitu ni vingi. Kwa hiyo ni ngumu kumove na watu wote. Kwa hiyo just on the way unajikuta umeacha baadhi ya watu njiani. Si kosa, lakini expect kwamba kuna watu lazima utawaacha njiani, ingawa ulitoka nao mbali, lakini utawaacha tu on the way. Kitu kingine cha pili ni kwamba hauwezi kumaliza kila kitu. Yaani watu wengi wanatakaga kukimbizana na kila kitu, basi nifanye hiki, nifanye hiki. Vile vitu vyote ambavyo umeviandika kwenye list yako vinakuwepo na unatamani ufanye vyote ukavimaliza, lakini si rahisi, niamini. Yaani utajikuta tu muda umerun, umeisha, unajikuta mambo yameshakuwa ni mengi, unaona tu sasa hivi ni lazima viache. Kwa hiyo ni sawa tu kuacha baadhi ya vitu. Sio rahisi kufanya kila kitu ulichokitaka kifanyike kwenye harusi yako basi kikafanyika. Lakini hata kisipofanyika pia si mbaya. Yaani si mbaya kabisa, na wala sio wewe wa kwanza na wala hautakuwa wa mwisho. Kitu kingine ambacho unaweza kuexpect on your way au on your wedding ni kwamba sio kila kitu unachokiimagine, yani ile your dream wedding may not come true. Yani unaweza ukawa umeimagine wewe, kwa mfano unaimagine wewe labda unataka harusi yako ufungiwe katikati ya kisiwa fulani, alafu unakuta katika wakati wa harusi unafika, basi budget yako haijakubali, utafanyaje? Umeona? Kwa hiyo sio rahisi. Wakati mwingine unaweza ukataka wewe uwe na harusi yako ufanyie nje, lakini unakuta wakati wa harusi unafika ni wakati ambao ni wa mvua. Sasa unakuta zile expectations zako au zile imagination zako hazijawa met. Wengine wanataka kuendeshwa na chariots, lakini sasa unafika wakati budget zako zimebana. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kufanya ile your dream wedding. So not all the times kwamba you will dream of your wedding the way it is, alafu ukajikuta pia umefanya exactly the same thing. Kwa hiyo expect kuwa disappointed pia hapo, si mbaya in as long as you are still getting married and you are still marrying someone. Lakini kitu kingine pia ni kwamba expect kwamba kuna watu wataongea juu ya harusi yako, either kwenye mchakato au baada ya harusi yako. Watu hao wako aina mbili, kuna wale watakaoongea mema na kuna wale watakaoongea mabaya. Kuna mwingine hata uvae gauni linalopendeza vipi, expect tu kwamba atatoa dosari juu ya gauni lako. Kuna mwingine hata uvae suti iliyotoka wapi, bado tu atasema pengine angevaa rangi fulani angependeza zaidi. Lakini pia kuna wale ambao wako kwenye positive side, yani wao wanasifia nywele zako, wanasifia vile umevaa, wanasifia your dance, wanasifia everything. Kwa hiyo expect tu kwamba at some point kuna watu ambao wataongea behind your back, whether iwe in a positive way au iwe in a negative way. Wataongea tu, iwe ni mema au iwe mabaya, lakini expect kwamba watayaongea. Kitu kingine ambacho pia huwa kinatokea mara nyingi, ingawa sio kwa watu wote, kama nilivyosema, kinatokea mara nyingi ila sio kwa watu wote. Una expect kabisa after finishing your wedding you will start from the scratch, yani from the scratch, yani unaanza kama unaanza mwanzo kabisa, kwamba unaweza ukaandaa harusi yako ukatumia gharama zako zote ulivyotaka, kwa sababu it was your wedding, I mean it was your dream wedding, umeona? Lakini baada sasa ya kumaliza ile dream wedding yako, you spent all the money, hela yako yote umeshaitumia, sasa unabaki huna kitu kabisa, unaanza from the scratch kabisa. Kwa hiyo expect kabisa kwamba inawezekana nikamaliza harusi pia nikawa sina pesa yoyote katika wallet yangu, au sina pesa yoyote katika pochi au katika bank account. That is so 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 very expected. Lakini ukijikuta kwamba una pesa bado, basi ni vyema, yote ni mema. Lakini mara nyingi ukijikuta huna pesa, usione kwamba wewe uko tofauti. Hapana, it happens kwamba unamaliza harusi yako, umegharamikia vyote and you don't have anything, so you are starting from the scratch kabisa.
Kingine ambacho nataka nikiongelee ni kuhusu swala nzima la zawadi. Wewe kama bibi harusi au bwana harusi, expect kabisa kwamba unaweza ukapata zawadi nyingi au pia unaweza usipate zawadi nyingi. Kwa hiyo hakikisha unakaa katikati. Usitegemee kwamba mimi labda kwa sababu nafahamika au mimi ni mtu wa kifahari basi nitapewa zawadi nyingi, au kwa sababu na watu wengi basi watanipatia zawadi nyingi. Hapana. Kwa hiyo wewe ujiweke katikati, lakini pia uwe makini kwa sababu sio kila zawadi ni zawadi. Umeona eh? Unaweza ukategemea kwamba umepewa zawadi, kumbe mtu kakuwekea bomu. Wengine wananyunyizia maneno, wengine wanafanya mambo yao. Sio kila harusi watu wanaifurahia. Kuna wale pia ambao wana kimtimanyongo. Kwa hiyo unapopokea pia zawadi, kuwa makini, kwa kuwa si kila zawadi ni zawadi. Kitu kingine ni kwamba not everyone will make it to your wedding. Yani sio kwamba kila mmoja ataweza kufika kwenye harusi yako. Inawezekana kabisa kwamba mtu akawa amechangia pesa yake, tena ametoa pesa nyingi tu na pengine akakutumia na zawadi juu, lakini akashindwa kuja kwenye harusi yako. Inategemeana na ratiba za mtu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona kuna watu hawajaja kwenye harusi yako, usiwe disappointed. Expect kwamba there are some people will not make it to your wedding. Kitu kingine cha kuexpect ni kwamba kids will always be there. Yaani watoto lazima tu watakuwa kwenye sherehe. Yaani wakati mwingine tunaandika na kadi kabisa, unasema make sure kwamba ni hakikisha kwamba huji na watoto, tunawapenda sana lakini tafadhali walale tu nyumbani wasije kwenye harusi. Lakini expect kwamba at some point kuna mgeni tu somewhere atakuja na mtoto, either awe ni mdogo amempakatia au awe ni mkubwa, lakini huwezi kabisa kuavoid kutokuwa na watoto, yani kuwa na watoto pale kwenye ukumbi. Lazima tu at some point utakutana nao. Hiyo ni kwa sababu ya vitu mbalimbali. Mwingine hana mtu wa kumsaidia kushika mtoto nyumbani na anatamani kuja kwenye harusi, atafanyaje? Kweli umesema watoto hawaruhusiwi, lakini kwake hana namna. Kwa hiyo expect, na ukiwaona usikwazike, just know kwamba ni situation za watu na wewe unatakiwa kuzielewa. Kwa hiyo kids will always be there. Kitu kingine ni kwamba ambacho unaweza kutegemea kabisa au ukakiexpect ni kwamba unaweza kabisa kusahau kutambulisha au ku acknowledge presence ya watu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yako. Yaani kutambua uwepo wa watu muhimu sana katika maisha yako ambao wamefika katika sherehe yako. Ni kwa nini? Sio kosa lako. Tension ni nyingi, excitement ni kubwa. Kwa hiyo saa nyingine unaona watu lakini kama huwaoni. Ndio ile mtu anasema anaona watu kama miti, yani anawaona lakini anashindwa kutambua huyu ni nani na huyu ni, yani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukikuta kwamba hujatambulisha, usijisikie vibaya, usijisikie guilty, usijisikie yani hivyo. Jua tu kwamba sometimes ni kwa sababu ya tension au kwa sababu ya excitement imekuwa kubwa. Kwa hiyo expect kabisa kwamba unaweza ukasahau kutambulisha some of the most important people in your life. Kitu kingine ambacho wewe bibi harusi au bwana harusi unatakiwa kukiexpect au yani kinaweza kutokea kwa wakati wote katika harusi yako ni kuwa disappointed na wale vendors wako, yani wale watu wa huduma wako wanaweza pia wakakuangusha. Wewe mwenyewe umeshakuja unataka harusi yako kwa mfano iwe ni harusi ya natural flowers na ziwe flowers nyingi. Unfortunately, unafika pale kwenye ukumbi wako unakuta kwamba yule mpambaji alikuwa anajaribu kusave gharama ili apate faida kubwa, basi anaweka artificial flowers na sometimes anaweka ambazo sio nzuri, tayari unakuwa disappointed. Kwa hiyo ukikuta situation ya namna ile, basi wewe tu chill, kwa sababu there is nothing you can do, there is nothing you can change at that time. Unachotakiwa kukifanya tu ni kufurahia harusi yako, lakini expect some of the disappointments zitatoka kwa vendors wako. Sometimes inaweza ikawa ni kutoka kwa watu wa huduma wako wa chakula, wakaleta chakula kilichopoa tayari katika ukumbi, utafanyaje? Huyo pia ni disappointment. Kwa hiyo expect kwamba vendors pia wanaweza wakakudisappoint at any time. Usikasirike, don't be mad, wala isichange mood yako ya harusi. Party, enjoy na sherekea sherehe yako, maana ni siku moja tu. Basi leo nitaka niongee hayo kwako wewe bibi harusi na bwana harusi, au ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, kwamba unapoandaa harusi yako definitely kuna vitu utakutana navyo vitakukatisha tamaa, vitakuchosha, utahisi kama vile ndo mwisho wa harusi yako, tena haitakuwa vile unavyotaka iwe. Lakini vitu hivi ambavyo vinakudisappoint au vitu hivi ambavyo una expect kukutana navyo visikukatishe tamaa. Wewe songa mbele, ni siku yako ya harusi, basi usishuke chini, usishuke mudi yako, wewe tu endelea kufurahia, kwa sababu no matter what vimeshatokea, no matter what vimeshakuwa. The only thing kilichobaki hapo, kilichobaki kitu peke yake ni wewe kufurahia na kusherehekea party yako. Nakushukuru wewe ndugu mtazamaji kwa kuendelea kunitazama na kutufuatilia. Lakini pia nataka nimshukuru Sarah S Photo Studio ambaye she is truly the best. Unaweza ukampata katika Instagram page yake.
Mpaka tutakapokutana tena hapa hapa katika my YouTube Wedding Channel. Ni mimi host wako Upendo Ryoba Francis. Ciao.